Zuchu ameonekana kukasirishwa na kitendo ambacho Diamond aliweza kufanya kipindi alipokuwa jukwani, na ilikuwa ni show ambayo alikuwa akijaribu kuweza kuonyesha ile feelings thoughts ambayo kwa kipindi cha mwaka 2006 2007 wakiwa na date na Sara, na ilikuwa ni kwenye nyimbo ya Nenda Kamwambie. Sasa baada ya kumtambulisha mrembo na kuweza kumleta na kumkumbatia mchumba Sara ambaye kwa sasa hivi ni ex wake, kiuhalisia binafsi ni kwamba ex kama ex, yani haiwezi kuwa rahisi kwamba kwa Zuchu kuweza kufikia hatua ya kuwa na wivu kiasi kwamba kuona Diamond ni kana kwamba labda anamdhalilisha au anamchukulia poa. Tunajua mapenzi siku zote hayaingiliwi, lakini kwa hiki kiweza kuonekana hata kwa mashabiki pia wameweza kumwandamaini sana na kumuona Zuchu ni mshamba mapenzi, kwa sababu Diamond kipindi ambacho alijaribu kuweza kumtambulisha Sara ambaye ni ex wake haikuwa kwa ubaya, na alikuwa tu akijaribu kuwaelekeza na kuwajulisha mashabiki kuhusiana kwamba katika ile neno ambalo alijaribu kukaa na kutafakari katika maandishi yake ya nyimbo ya Nenda Kamwambie, basi bila shaka mlengwa ndo alikuwa ni Sara ambaye kwa kipindi kirefu hawakuweza kuonana, lakini hatimaye akaweza kuonana na ikawa ni moja ya fursa ya kuweza kumleta jukwani ili mradi tu mashabiki waweze kumuona na iwe ni fursa pia kwa watu ambao walikuwa hawamjui Sara, basi binafsi ikawa ni moja ya sehemu ya watu kuweza kufahamu na kujua kwamba Sara mwenyewe kwa kipindi ambacho alikuwa anaimbiwa ile nyimbo ya Nenda Kamwambie, kumbe ndo yeye. Sasa Zuchu bwana, penzi paja kama unavyojua siku zote, yani lazima tu wivu hapa na pale uweze kutokea. Basi bidada akaamua kufanya maamuzi binafsi ya kuchukua mabegi nyumbani na kuondoka, mpaka unaambiwa kina Esma Platnumz wakajaribu kuweza kumstopisha na kumuomba msamaha ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea na maisha mengine yaweze kuendelea. E bwana, tukutane kwenye comment za hapa na hapa.